Kwenye siasa wanasema hakuna linalotokea kwa bahati mbaya. Mpango na Majaliwa watuma ujumbe. Je, Samia atawafuata? Makamu wa rais na waziri mkuu wote ni wasaidizi wa rais, na kazi yao ni kumsaidia rais kimya kimya. Hawasikiki, rais husikika kupitia wao. Na walipougomea ubunge, sasa wamesikika, na wengi wanauliza, yani walikuwepo? Mbona wamwache rais peke yake? Swali ambalo wengi tunajiuliza, rais amebaki peke yake, ataenda kwenye uchaguzi mkuu akiwa peke yake, au hawa wasaidizi wake waliougomea ubunge wataenda kumsaidia rais kisiasa na wao wawe hawahusiki na mambo ya siasa? Kwa mtazamo wangu tu, ninaona hawa wawili wametuma ujumbe kwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba kwa kipindi ambacho wamehudumu pamoja kinatosha, wote watoke waachie wengine. Mimi Mchungaji Faustin Munishi nichukue fursa hii kuwapongeza Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na Makamu wa Rais Philip Mpango. Kazi wanayoifanya ni ngumu sana, hata sisi wachungaji kuifanya kazi hiyo, kuwa chini ya mchungaji mwingine. Yaani usikiki wewe, anasikika yeye. Ukienda mahali kuongea, huongei yako, unaongea yale aliyokutuma rais. Niseme tu, ukiona mtu ameweza kufanya kazi ya umakamu wa rais ama uwaziri mkuu Tanzania na aweze kuvumilia miaka 5, asikiki yeye, akisikika anaongea habari za rais, huongei habari zako. Yaani hata nyumbani unaweza ukadhalilika. Ukijaribu kutoa amri pale nyumbani, mke anaweza kukwambia we sema mambo ya rais hapa, wewe hutakiwi kusema yako. Ukiona mtu ameweza kuvumilia hiyo, basi huyo ni kiongozi. Mtu anayeweza kuongozwa anaweza pia kuongoza. Kwa hiyo niwapongeze hawa mabwana wawili hawa, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na Makamu wa Rais Philip Mpango. Sitaki niongee hilo ninalotaka kuongea, mtasema nina gombanisha kijinsia, lakini mimi binafsi nilishindwa kumfundisha mke wangu udereva mimi mwenyewe. Maana nilipojaribu kumwelekeza gari inaendeshwa hivi, achilia klachi hivi, weka gia namba 1, weka namba 2, makosa aliyokuwa anayafanya nilikuwa natamani nifanye vile ambavyo watu wanafanyaga, nashindwa. Nikamwambia mama, sasa mimi nitakupeleka tu shule uende usome driving. Na nikizungumza haya msiseme nanyanyapalia wanawake. Yaani mimi kazi hiyo ya kumfundisha ilinishinda. Nikaona pengine akienda shule ya driving huko atapambana na walimu watakaoweza kumvumilia mpaka wamfundishe mpaka aelewe. Sasa mimi naelewa kufanya kazi chini ya rais. Mheshimiwa Kassim Majaliwa alifanya kazi chini ya Magufuli. Mheshimiwa Mpango na yeye pia nadhani alifanya kazi chini ya Magufuli. Sasa unaweza kufanya kazi chini ya mtu na akawa anafanya madudu hapo juu, na wewe unaona kabisa haya anayofanya haya ni makosa, Na ukijaribu kumshauri, wewe sio mshauri wa rais, wewe ni msaidizi tu. Sasa yale unayoona kwamba ni makosa, ukijaribu kuelekeza unaona haifai. Mi naona hata hawa wazee walikuwa wanavumilia kuwa makamu wa rais na mwingine alikuwa anavumilia kuwa waziri mkuu. Hawakuwa wanafurahia au wanajivunia kuwa waziri mkuu.